Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Takbir, takbir, takbir. Tunaomba tukae.
Mimi Rashid Simai Msaraka naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hiyo kwa kusema itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuwasili kwako, naomba nisome ratiba yetu hii kidogo ili tujue kwamba nini kitaendelea hapa. Mara tu baada ya kuwasili kwako kwenye viwanja hivi, itafuata Qur'ani tukufu ya ufunguzi itakaosomwa na wanafunzi, lakini pia kutafuata ukaribisho wanashidi, na baada ya hapo pia tutakuwa na Qur'ani juzuu 30 wanafunzi watatu. Pia kutakuwa na tafsiri ya Qur'ani tukufu, lakini pia tutakuwa na gwaride ambalo litafanywa na vijana hapa, na baada hapo tutakuwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushairi pia utakuwepo, maswali ya tauhidi, tarbia, maswali ya fiqhi, pamoja na wasomaji wa viungo vya mwili wa binadamu pia wataonekana hapa. Baada ya hapo tutakuwa na ngonjera, lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na baadhi ya vijichangamoto tutakuwa na harambee hapa ambayo itaongozwa na shekhe. Lakini pia baada ya harambee hiyo tutakuwa na vijana ambao watatusomea lugha ya Kiarabu pamoja na Kiingereza, na nashidi ya kukushukuru na kukupongeza wewe itafuata. Lakini pia tutakuwa na vijana sarakasi, utenzi utafuata, risala na utakuwepo kama kawaida. Na baada ya itifaki hiyo ya maongezi ya watoto wetu itafuata itifaki ya meza kuu, ambapo tutamuomba mwalimu mkuu aikaribishe hadhara iliyokuwepo, na ataanza kumkaribisha Mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa Kaskazini A. Na baadaye Mheshimiwa mstahiki meya atakukaribisha wewe mgeni rasmi ili kutoa nasaha zile ambazo umetuandalia katika shughuli yetu hii. Na baada ya kutoa nasaha zako, shekhe wetu mmoja hapa atatuombea dua, na baada ya dua ofisi ya mwalimu mkuu imeandaa japo maji ya kunywa kidogo. Kwa hivyo tutawaomba.